Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine tena ambaye Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kukutana tena hapa hapa kwenye studio tupendwa ya Promover TV. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye mtazamaji wangu unayenifuatilia na kufuatilia masomo yangu mbalimbali ambaye yanayorushwa hapa Promover TV. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na azidi kufungua na kuweza kukupatia baraka zake zote. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wakati na wasaa huu. Napokwenda kuachilia somo hili Bwana, likaweze kumfaa mtazamaji wangu pamoja na hata mimi, ukanibadilishe. Nauliza Roho Mtakatifu uwe pamoja nami kwa utukufu wako, ukanielekeze maeneo yote ambayo nitakayeweza kueleza kwa ajili ya ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Leo somo letu la leo tutaweza kujifunza kitu kinachoitwa kipawa au karama. Umeweza kusikia mara nyingi sana watu wanasema huyu ana kipaji kikubwa, huyu ana kipawa, ana karama nzuri sana, huyu ana kipawa, ana kipaji, ana nyota nzuri, vitu kama hivyo. Lakini leo nataka niweze kukuweza kufundisha juu ya kipaji au karama. Hiyo karama ni nini au kipawa ni nini? Alafu ukishaweza kuelewa kipawa na ukitumiaje hicho kipawa. Na hicho kipawa ndicho kilichokuwa ni chanzo cha mateso ya watu duniani. Unapoweza kuona watu wanateseka duniani, wanateseka kwa sababu ya vile vipawa vyao walivyo navyo. Kuna mtumishi wa Mungu alishawahi kutuambia wachawi unapoweza tu kuzaliwa, ukizaliwa tu wanakuona miaka 50 utakuja kuwa nani? Watakuona, wanakuona wewe utakuja kutokea kuwa nani. Sasa wanavyoweza kukuona, wanakuona kwa nini? Wanakuona kwenye rada zao kupitia kile ambacho Mungu amekuleta nacho, alichokiweka ndani yako. Hicho kitu kinaitwa kipawa au karama, ambacho hicho sasa Mungu amempatia huyo mwanadamu ili kuweza kumsaidia kwa ajili ya ustawi wa maisha yake. Hicho ndicho kinacholeta ustawi na ubora wa maisha yako. Lakini hicho kipawa kimekuwa pia upande mwingine ni kitanzi kwa mwanadamu duniani, kwa sababu wachawi wakishaweza kuona una kipaji kizuri au una karama nzuri, tayari wanaanza kampeni ya kuanza kukuwinda. Wanakuwinda na kupiga na kuweza kupora kile kipawa. Tunaona hao wote waliokuwa vichaa mitaani, hao walikuwa na vipawa vikubwa, walikuwa na nyota nzuri, walikuwa na karama kubwa. Kwa hiyo sasa wanavyotembea, kuzimu naye na watamani. Sasa na mganga naye anawatamani, na wachawi na watamani. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na zoroba nyingi kupitia ile kipawa chake. Sasa leo tunataka tujifunze juu ya kipawa, alafu na ujueje jinsi gani ya kuweza kukilinda kipawa chako. Kipawa kinalindwa. Tutapata andiko letu la msingi kutoka katika Mithali sura ya 17 na mstari wa 8. Biblia inasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo humfanikisha. Kipawa ni kama kito, aina ya madini. Kito ni aina fulani ya madini ya thamani sana. Sasa hicho kipawa kimefananishwa kama aina ya madini Mungu amemwekea mwanadamu. Kila mwanadamu ana kipawa chake. Sasa mtu anapozaliwa duniani, Mungu anamshehenesha vitu vyote vitakavyoweza kumsaidia huyo mwanadamu kuishi vizuri hapa duniani. Baada ya kufa anarudi kwa Mungu. Sasa hivyo vipawa, hivyo vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani ya huyo mwanadamu, hivyo vinafananishwa kama madini adimu, kama madini yanayoweza kumpatia ubora huyo mwanadamu. Sasa anasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo humfanikisha. Sasa kipawa ni nini? Kipawa ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya nafsi ya mtu ili kumpatia ufanisi wa maisha huyo mwanadamu. Kipawa ni uwezo wa kimungu ambao Mungu alivyomuumba huyo mtu amekuja nao. Alivyokuja nao ndani yake, sasa umeunganishwa pamoja na nafsi ya mtu.
Sasa kwa nini imeunganishwa? Ili kumletea ufanisi wa maisha huyo mwanadamu. Kipawa ni uwezo ambao Mungu kauweka ndani ya nafsi ya mtu ili kumpatia ufanisi wa maisha. Ndio maana nasema kikigeuka hicho kipawa humfanikisha, humtajirisha, humpatia mali. Lakini hicho hicho kipawa kinaweza kikawa ni kitanzi pia, kwa sababu kuzimu akikiona kile kipawa kama kitakuwa kama vile ndiyo chanzo cha kuitesa kuzimu, tayari wewe utaingia kwenye vita kubwa na kuzimu. Kwa hiyo unapata watu wengi wanataka kuuliwa, watu wengi wanasakanywa huku na kule, wengine wana magonjwa ya ajabu, lakini shetani anataka kuchomoa kile kipawa. Kwa hiyo mtu anajikuta anateseka kwa kipawa chake mwenyewe. Baraka zote za mtu zimeunganishwa na nyota yake au kipawa chake. Hizo baraka tunazoziomba, tunazozihitaji, zimeunganishwa na hicho kipawa. Kipawa cha mtu kinapoharibiwa na kuibiwa kichawi, maisha ya mtu na mfumo wake wote huharibika. Hicho kipawa kinaweza kikaibiwa, kikaporwa, kikaweza kufunikwa, kikaweza kuvurugwa. Sasa kwa sababu ufanisi wote wa mtu umeunganishwa na hicho kipawa. Sasa hicho kipawa kinapoweza kuporwa kichawi, kinavyoweza kuharibiwa kichawi, na mfumo wa mtu unaharibiwa. Lakini kipawa pia hata kama kimeporwa, una uwezo wa kuweza kukiamrisha kikarejea tena. Kipawa kinafuatwa na kusakwa na shetani ili kukusababishia huzuni na uchungu wa moyo. Nyota yako, hicho kipawa kinakuwa na mng'ao. Unapita sehemu, kila mmoja anatamani awe karibu na wewe, kila mmoja anataka awe kama wewe, kila mmoja anataka kujipendekeza kwako. Sio kwa sababu eti una umbo zuri, una rangi nzuri, una elimu nzuri, una mali. Hapana, anatamani, anajipendekeza kwako kupitia kile kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Hicho kitu Mungu anakiita kipawa. Sasa hicho kina uwezo wa kuweza kuvuta watu wa kila aina, kina uwezo wa kuweza kuvuta watu wabaya na wema. Lakini sasa ukikutana na watu wabaya ambapo sasa wanakiona hicho, hicho kina uwezo wa kuchomolewa, kina uwezo wa kuharibiwa, kina uwezo wa kuweza kusababisha mateso kwenye mwili wako, kwa sababu watakupatia zorba ya kila namna kwa kukiwinda kile kitu ambacho kinaitwa kipawa. Kipawa kinakuwa kama sumaku, huvuta vitu vya mbali na vya karibu. Watu wote huvutiwa na wewe na kukufuata. Chenyewe kinakuwa kama sumaku, kina uwezo wa kuvuta vitu vya mbali na karibu, alafu vinawavutia watu wa jamii zote. Sasa wote wanaokufuata wewe, sio wanafikiria unafikiria wanakufuata kwa sababu ya aidha labda pengine wanawapaga ofa ya chai, ya lunch. Wanakufuata kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekichomeka kwako. Na hicho pia kinaweza kikafanyika ni msaada kwa jamii nyingine ambaye sasa yenyewe haina aina ya kipawa kama ulicho nacho. Kuna mwingine anaweza akawa na kipawa cha uponyaji. Kuna mwingine anaweza akawa na kipawa cha uimbaji. Kuna mwingine anaweza akawa na kipawa cha kuweza uongozi. Akisimama sehemu akiongea, kila mmoja anasema huyu jamaa alichokisema wote inabidi tukifate. Kuna mwingine anakuwa na kipawa cha ushawishi, yaani akifika sehemu, jamani, hapa tunatakiwa tufanye hivi na hivi, anaweza akamobilize wale watu wote wakatekwa wakawa upande wake. Sasa hivyo vitu vinawindwa. Watu wengi walitakiwa wawe viongozi wakubwa. Watu wengi walikuwa wanatakiwa waweze kuwa ni msaada kwa jamii yao. Watu wengi walikuwa wanatakiwa waweze kuwa ni msaada hata kwa familia, lakini kwa sababu kile kipawa kinawindwa, kinaonwa na shetani, kinaonwa kuzimu. Wanaona miaka yako ya mbeleni utakuja kuwa nani, kinawindwa na baadaye kinaweza kikaporwa au kikatolewa au kikaharibiwa au kikafunikwa na maisha yako yanaishia hapo. Nitakupatia hesabu. Kipawa kinapoibiwa, baraka zako zote huporwa na adui.
Baraka zote za baraka zako za ndoa, baraka zako za afya, baraka zako za kibali, baraka zako za ufanisi wowote unaojua, hizo zinaitwa baraka. Sasa hizo kipawa kinapoweza kuibiwa, ule ufanisi wako unapotea. Hebu angalia maisha yako ulivyoweza kuwa miaka 10 ulivyokuwa mwanzoni, wakati ulivyokuwa eza primary au ulivyokuwa secondary au ulivyokuwa chuo au ulivyoweza kuanza kazi. Angalia jinsi kazi yako ilivyoweza kushaini. Angalia jinsi watu walivyokuwa na wakubali. Lakini baada ya muda sio mrefu mambo yakabadilika, ukawa umebadilishiwa, hali zako zote zikibadilika, na ukajikuta sio yule wa zamani, umekuwa kitu kingine. Kilichoibiwa, kilichokufanya wewe ukabadilika, sio mtu ni yule yule, John ni yule yule, lakini kilichofanya wewe hali yako imeteteleka, hali yako imebadilika, ndoa yako ilikuwa ya furaha, kazi yako ilikuwa ya furaha, ulikuwa na afya nzuri, lakini mambo yakabadilika ghafla. Kilichobadilisha mfumo wako sio nini? Kile kipawa kilikutana na watu ambao sio sahihi, kilikutana na kona mojawapo ya watu waovu, wakaweza aidha kukifunika, aidha kukihamisha, au walikiharibu kabisa. Walivyokichafua, baadaye na mfumo wako ukayumba. Utanielewa? Kama mwanzo ulikuwa unaishi vizuri na sasa mambo hayaeleweki, umeporwa kipawa, umeporwa vipawa vyako na umetupwa gerezani. Yaani kama mwanzo ulikuwa vizuri, mambo yalikuwa yamenyooka kwenye laini, unafanya biashara kidogo, pesa nyingi, unaongea na watu wanakusikiliza, unakaa kwenye ndoa yako, ndoa yako imeenda namna hiyo vizuri, lakini ghafla mambo yakabadilika. Jua umeporwa kile kitu Mungu alichokuwekea cha kuletea ufanisi wa maisha yako, alafu wewe mwenyewe ukatupwa gerezani. Tuangalie maandiko katika Isaya 42 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika shimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kama hautapata watu sahihi wa kukufungua, utabaki hivyo hivyo hadi utakufa. Lakini ukipata maarifa ya kimungu, shetani atakuogopa na kuachia vitu vyako vilivyoporwa. Hapa Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Yaani mtu ni yule yule, John ni yule yule, lakini alichoibiwa, ameibiwa ule ustawi wake, ule ufanisi wake, ile kitu ambacho Mungu alimleta nacho duniani ili kiweze kumpatia ubora wa maisha, kimpatie neema, kimpatie amani, kimpatie furaha, ndicho kilichoibiwa. Baada ya kuibiwa, hicho kitu kikawekwa kwenye gereza. Kilivyowekwa kwenye gereza, na huyo mtu mzima mzima, mfumo wake umeharibiwa. Hebu pima maisha yako, miaka kadhaa huko nyuma ulikuwa ni nani? Angalia sasa hivi, kile kilichokufanya ulivyokuwa somebody miaka ya nyuma ndio kimeporwa. Sasa Biblia hapa nasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamewekwa kwenye magereza, wamenaswa, wamewekwa kwenye mashimo, hakuna asemaye rudisha. Sasa hapa wewe unachotakiwa sasa hivi umpate mtu sahihi mwenye nguvu za Mungu, anayejua kupambana vilivyo na malango ya kuzimu. Kila kitu cha kwako kinarudishwa. Amen. Kila kitu cha kwako kinarudishwa. Kwa maana nasema katika ile ukiangalia Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, anasema amemeza mali, lakini Bwana atamtapisha tena na atayatoa tumboni mwake. Amemeza mali, lakini Bwana atayatapisha tumboni mwake na atayatoa tumboni mwa huyo joka. Nani amemeza? Amemeza adui. Amemeza wapi? Baada ya kuweza kuona na mng'ao uliokuwa nao na ufanisi uliokuwa nao, ubora uliokuwa nao, watu walikuwa wakikushangilia, wanasema Ukipita popote watu wanakushangilia, Johnny, Johnny, Johnny. Leo hii kila kitu kimezimwa. Kipawa umeibiwa. Kilio ambacho unapata kwa sababu ufanisi wako umechukuliwa. Sasa ushauri wangu ni kumtafuta mtu sahihi. Ukimpata mtu sahihi atakayeweza kusimama kwa niaba yako na akaweza kusema, nasema rudisha kuzimu yote, achia mali ya huyo ndugu, achia ufanisi wake, achia vipawa vyake, kuzimu inasikia. Maana imeandikwa, wawili wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba duniani, Baba wa mbinguni atalifanya ili mwana atukuzwe. Sasa ni jukumu la wewe kuweza kumpata mtu sahihi na kuipata madhabahu sahihi itakayeweza kuzungumza kwa mamlaka, rudisha ustawi huyo ndugu. Inarudi. Hivyo vitu vimewekwa tu, kipawa chako kinachukuliwa kinawekwa sehemu, au kuna wengine wanachukua hicho kipawa wanakiuza kama wachawi na waganga. Nilikwambia hapa hapa, waganga Mungu amewapiga wenda wazimu. Sasa hao kwa nini Mungu amewapiga wenda wazimu katika Isaya? Kwa sababu ndio wanaokuwa na vyanzo vya vikubwa vya kuweza kuhamisha hivyo vipawa. Watu wanapokezana, wanabadilishana pesa. Naambia huyu ana nyota nzuri, ana kipawa kizuri, ana karama nzuri, utanipa bei gani? Yaani wewe unafanyiwa biashara. Mtu anatoa pesa kwa mganga kwa ajili ya kuchomoa kipawa cha mtu, kwa ajili ya kuharibu ustawi wa mtu aliyoumbiwa nao. Alafu yeye anabaki kopo, alafu mtu mmoja mjinga mjinga ambao hakuwa na kile kipawa kama cha kwako kilivyokuwa anashaini kule. Hapa Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. Lakini leo nataka nikutangazie, ukisimama kidedea kwa kuweza kusema kwa kuwa umeokoka sawa sawa, umejitakasa, alafu upo vizuri na Mungu, lakini tu ufanisi wako uliporwa. Nataka nikwambie, kauli yako ina mamlaka ya kuweza kutifua kuzimu na kuzimu ikakelewa. Wewe umezungumza, watakuachia. Hapa haihitajiki maombi yale kidini. Babu unanijua, babu unanijua. Hapo sio kubembeleza, hapa ni oda. Naambia achia mali zangu. Sasa utakapoweza kuwa kama vile gumegume, mwenye hasira, mwenye mamlaka ya kutaka vitu vyako virejee, vitarejea. Mungu hufanya kazi pamoja na mtu mwenye maarifa na ufahamu, ili vipawa vyako, karama zako ziweze kurejea. Unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu. Kama huna ufahamu wa kimungu, utabaki vile vile. Biblia inasema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria yangu, sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Watu wengi andiko hili wanaishia tu hapa, kwa kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nenda hadi huko chini, mstari umekamilika hadi huko chini. Unapokataa maarifa kimungu, unajikataa mwenyewe. Mungu anasema nami nitakukataa, usiwe kuhani kwangu. Neno kuhani ni mpatanishi. Sasa wewe hautaruhusiwa kuweza kumpatanisha mwanadamu na mwanadamu. Ukisoma katika Ufunuo anasema sisi kuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu, taifa teule. Sasa ukuhani, makuhani ni wapatanishi. Sasa unapokataa maarifa ya kimungu, unapokataa sheria za Mungu, unapokataa kuishi kwa maelekezo ya kimungu, wewe sasa unakataa, unajikataa mwenyewe. Kwa kuwa unajikataa mwenyewe, yeye anaenda mbali zaidi. Mungu anasema ataukataa wewe usiwe kuhani, usiwe mpatanishi, na ukisha tolewa kwenye ukuhani, baadaye sasa anakataa na watoto wako, na watoto wako anawaacha.
Angalia kitendo cha kuweza kuacha sheria za Mungu. Angalia maisha mnayoishi pale nyumbani. Angalia familia inavyopitia. Yamkini labda umekuwa chanzo, wewe baba, wewe mama, wewe shangazi, chanzo cha kuharibikiwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu hukuweza kuelekeza njia iliyo sahihi ya watoto. Kwa maana Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hata akiwa mtu mzima. Ukiweza kumlea katika njia ipasayo, akiweza kuwa mtu mzima, hata kama akikengeuka, hata kama akipotea, lakini ile njia uliyoweza kumlea nayo itaweza kumrudisha tena kwenye mstari. Itaanza kumkumbusha pale atakapoingia kwenye mateso mbalimbali kama haya. Pia katika Isaya 45 mstari wa 2 na mstari wa 3, Biblia inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kuna vitu ambavyo shetani ameweza kuwaibia watu. Kuna vitu ambavyo shetani amepora kwa watu, alafu akaviweka kwenye stoku yake. Yule anayetaka kuvinunua wanauziana, wanafanya biashara. Unaona magari, watu wanakuwa na magari, magari ya kutosha. Kuna rafiki yangu mmoja, siku moja nilikuwa naye, wakati tunaongea naye, yule ndugu akaniambia, Steve, mimi na kiwanja peke yake. Lakini kuna rafiki yake alikuja akamwambia, bwana, utaishi maisha haya hadi lini? Utakufa bila kumiliki V8. Utakufa bila kumiliki magorofa. Maisha haya hadi lini? Akamwambia ampeleke kwa mtaalamu. Mtaalamu mwenyewe ni yule aliyepigwa wenda wazimu na Mungu, Karumanzira, waganga wa kienyeji. Akamwambia, uko tayari? Naambia niko tayari. Akaenda kwa mganga. Alivyoenda kwa mganga, yule mganga akamuuliza swali, wewe unataka utajiri, una kifua? Unataka utajiri, una kifua? Akamwambia ndio, nina kifua. Kweli uko vizuri? Ndio, niko vizuri. Naambia chukua dawa hii. Wale wanaoelewa Mwanza, maeneo ya Nata. Nata, anambia chukua dawa hii. Nenda ukifika pale Nata, alafu kajipanguse tu usoni. Ukishajipangusa usoni alafu rudi tena hapa. Alivyojipangusa usoni ile dawa, kitu alichokiona alichanganyikiwa. Kitu alichokiona barabarani. Wewe unaona magari, sio magari haya. Akaona gari inaonekana ni gari bora kabisa, kumbe ni jeneza. Akaona mifupa ya watu, akaona vitu vimemchanganya, jamaa amechanganyikiwa. Alipochanganyikiwa akamweleza yule mganga, naambia sitaki utajiri tena, sitaki hizo mali za hivyo. Unaona magorofa, vitu vya ajabu. Jamaa alipochanganyikiwa hakurudi tena. Sasa tunakutana naye akaniambia, ndugu, niko tayari nife maskini kuliko kwenda kwa mganga nipate huu utajiri. Unaona hawa watu. Na pale sasa kibaya zaidi, kuna jamaa alikuja ana kidonda kwenye ubavu wake, anamwambia utajiri wangu ndio huu hapa. Naambia na wewe kubali. Sasa maisha kama haya, wamezulumu maisha ya watu, alafu wakajipachikia wenyewe, vipawa vyako vinaibiwa. Sasa huyo ndugu ana kiwanja tu hapa mjini Mwanza, lakini hajakijenga. Anambia niko tayari niishi maisha hayo, Mungu akipenda nitajenga, lakini asipopenda basi ndio maisha aliyochagua. Kwa nini? Kwa sababu amekataa kuingia kwenye maisha ya uhaini baada ya kuona maajabu aliyoyaona pale barabarani. Angalia Ayubu. Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa amekaza, kwa kuwa amemeza mali, kwa kuwa amemeza mali zetu na kuzificha mali za mahala pasiri, yatupasa kuzitoa kwa maarifa. Ukisoma Ayubu 20 mstari wa 15, amemeza mali, lakini Bwana atayatoa ya mali tumboni mwa hiyo joka. Sasa ili ayatoe yale mali, yanahitaji maarifa, jinsi ya kurudisha kipawa chako. Sasa hiyo maarifa sio kwenda kwa mganga, Hiyo ni maarifa ya neno la Mungu. Watu wengi sana kwa kuwa wameshindwa kushika sheria za Mungu, wanakwenda kwenye njia za mkato. Watu wengi wameshindwa kushika sheria za Bwana, wamekwenda kwenye njia za mkato, wamekimbilia. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye, ananiambia, baba, sasa tutafanyeje sasa? Watatuteka tu, kwa sababu neno la Mungu hatulijui, na kwenye TV wanatuhubiria, alafu wanatuhubiria, wanatumia Biblia hiyo hiyo, wanatuchanganya. Tunafanyeje sasa? Angalia, kama anakuhubiria kupitia Biblia, Biblia haina kiambatanisho. Wakikwambia uchukue mchanga, Yesu aliweza kumwekea maji yule kipofu mchanga mara moja. Alivyoweka tu mara moja akamaliza mchezo, hakurudia tena. Sasa wewe umeona wapi mchanga unaofanyiwa biashara? Umeona wapi kwenye Biblia, kwenye andiko gani maji yanafanyiwa biashara? Umeona wapi karama za Mungu zinafanyiwa biashara? Ukiona mahala popote karama za Mungu zinafanyiwa biashara, jua mahala hapo nabii wa uongo, wala usikubaliane hapo. Jinsi ya kutambua, hata kama atachambua maandiko, atatumia neno la Mungu, lakini kama hizo product zao wanafanya biashara, jua hapo nabii wa uongo. Haraka sana kutambua ni rahisi tu. Utajiepusha nafsi yako, hautauzwa, hautatekwa. Kuna mtu mmoja alinipigia simu analia, naambia baba unisaidie, baba unisaidie. Nikusaidie nini? Nimeuza gari yangu, nimeuza nyumba yangu, nimeuza vitu vyangu, alafu nikaambiwa nitoe nitafanikiwa. Lakini hadi leo hali imezidi kuwa mbaya. Sikia, sikia, sikia. Kumbukumbu la Torati nasema 28 mstari wa kwanza na wa pili, itakuwa utakaposikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kutenda ni kuagizayo leo, ndipo baraka hizi, ndipo mstari wa pili, ndipo baraka hizi zitakapokujilia wewe na ukupata popote ulipo. Hakuna baraka ya kutoa. Kuna kiwango cha upako leo hiyo mnapangiwa. Kuna kiwango cha upako wa 200,000. Kuna kiwango cha upako wa 1,000,000. Kuna kiwango cha upako. Upako haugawanyiki. Nikufungue macho hapo. Upako haugawanyiki. Nguvu za Mungu hazigawanyiki. Chukua umeme. Umeme ukiweza kuweza kugusa kwenye ile contact yake, ukigusa nguvu ya umeme ni ile ile. Upako haugawanyiki, mamlaka haigawanyiki. Huwezi ukamwombea mtu upako wa 200,000, upako wa 20,000, upako wa 10,000, haipo. Sasa unapoweza kuelewa sheria za Mungu, hiyo ndio maarifa. Vipawa vyako vitarudi kwa maarifa. Nguvu zako zitarudi kwa maarifa. Huhitaji utoe pesa alafu ndio sijui nyota yangu. Wengine wanasema eti nyota imeibiwa. Ukiibiwa nyota, nyota ni mtu mwingine, sawa sawa ni nafsi. Nyota ni nafsi ya amani ya mtu. Sasa nafsi ni mtu mwingine wa ndani. Ukisema umeibiwa nyota, wewe ni mwenda wazimu. Lazima uwe kichaa. Sasa kichaa anafahamu kujieleza. Nyota ni nafsi ya amani. Yaani nyota ni nafsi ya mtu. Na ukisikia nafsi ni mtu mwingine yuko ndani. Mtu anasema ukasafishe nyota yako. Hamna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Unachohitajika ni maarifa. Maarifa hiyo umtafute mtu sahihi atakayekuwa na uchungu na wewe wa kuweza kusema rudisha. Tambua wote walio kinyume na wewe ni adui zako. Kama wote wanaobishana na wewe, wanaokuzonga zonga wewe, hao wamekuwa kinyume chako. Sasa maadui zako, Mungu anasema nini? Kuna swali moja niliulizwa ndugu, naambia Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi wala mwanaume msiri kuishi. Alafu anasema sasa tukiwaua itakuwaje? Kwa hiyo wewe una huruma sana kuliko Mungu aliyosema. Humu usimhurumie. Kama Mungu akisema ua, ua. Usipoua umeasi sheria za Mungu. Kwa sababu Mungu anajua usipoua kesho atakufanyeje huyu. Amen. Naongea Karama au kipawa kigeukapo humtajirisha mtu. Isaya 41 mstari wa 11. Sikia kama mtu yupo kinyume na wewe, kama ni adui yako. Mungu ametoa maelekezo hapa. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mungu anatoa maelekezo hapa. Wale wote walio kinyume na wewe, wale wote wanaokupiga vita kwa sababu ya kipawa chako, hao wote Biblia inasema ni maadui zako. Kama ni maadui zako, Mungu anasema tazama, wote walioona hasira juu yako watafadhaishwa na kutayarika. Kama watafadhaishwa na nani? Na Mungu mwenyewe, na kutayarishwa na Mungu mwenyewe, alafu atakuwa si kitu na kuangamia. Una uwezo wa kumwambia Baba, katika jina la Yesu, watesi wangu, maadui zangu, kuanzia sasa, kwa kauli yako umesema wataangamizwa, na wapeleka moto, na wapeleka upanga wa maangamizi, lazima muangamie na mnarejesha vitu vyangu. Tunahitaji maarifa. Usipokuwa na maarifa, vipawa vyako, karama zako, uweza wako, ustawi wako hautakurudia, kwa sababu shetani anamwibia mtu alafu anamweka gerezani. Lakini Mungu anamtafuta mtu mmoja atakayesema rudisha kwa niaba yako. Uko pale umepitia vilio vingi, umepitia misiba mingi, alafu umekata tamaa. Kwa dada mmoja niliomba naye akaniambia nimefikia kwenye point ya mwisho, niko tayari niweze kujiua. Nikamwambia usijiue, bado matumaini yapo. Sasa hivi tunaenda kuomba, alafu Mungu anakurejeshea kiwango chako kile kile cha kwanza. Tulipopeleka neema ya Mungu, dada alikamatwa na nguvu za Mungu, alikuwa analia, nguvu za Mungu zilimshukia, alianza kucheka. Akaniambia, mtumishi, nimejaa na kichekesho, nimejaa na kicheko, nimejaa na furaha. Naambia Mungu ameshuka. Unamhitaji mtu mmoja atakayesimama kwa niaba yako. Akipatikana huyo, umepona. Haleluya. Sasa hao maadui zako, kama Mungu amesema wafadhaishwe na watayarishwe, namba moja, uweze kujua jinsi ya kuweza kujifarakanisha na hao maadui, kujitenganisha nawe. Namba mbili, choma madhabahu zao wanazozitumia kwa ajili ya kukufikia wewe, na aina ya manuizo yote futa. Namba tatu, rudisha vitu vyako kibabe. Naambia narudisha kila chochote nilichoporwa, iwe ni kichawi, kiganga au yoyote aliyehusika kwa namna moja nyingine. Wakati huo umejitakasa, uko vizuri kiroho, yani wewe kauli yako ni moto. Ukisema unapeleka moto ni moto. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni ana cheo fulani serikali kuu, sitaki nimtaje hapa, ni mtu mkubwa. Akaniuliza, naambia unaposema moto, unapoita moto, huo moto ni kweli moto kabisa? Kwa sababu aliniunganisha kwenye simu, nilikuwa namwombea ndugu yake. Sasa anasikia moto kule, nasema moto kule, watu wanalia moto kabisa, wanateketea, tunaungua, tunaungua. Naambia ni moto kabisa, inakuwa kwaje? Hakuna kitu chochote unachochanganya kwenye kinywa chako au kwenye mikono alafu ndio unatuma. Naambia si tuko na wewe hapa, na nimetumia simu yako, nimeita tu moto hapa, napeleka moto madhabahu zote, si wenyewe wanalia huko, wako masafa marefu, sisi tuko wao Dar es Salaam, sisi tuko huko. Naambia ni moto zaidi ya moto wa gesi, ni moto, sio moto wa kitoto. Sasa lakini ujue jinsi gani ulivyojiunganisha na Mungu, kurudisha vitu vyako hadi wewe uwe na ushirika wa karibu na Mungu. Kama umempata na rafiki yako wa pili ambaye na wewe na yeye ana nguvu za Mungu kama za kwako, ungana naye. Wawili wakipatana kwa jambo lolote, alafu naambia ndugu, mimi nilikuwaga hivi, nilikuwa hivi na sasa hivi niko hivi, nataka vitu vyangu virudi. Pigeni kwa maarifa, vitarudi. Sasa angalia, nikuangalia hapo, nikuonyesha hapo chanzo cha mateso ya huyo mtakatifu. Nikuonyeshe tu hapo. Sasa ukiweza kushindwa kurudisha hapa, sasa wewe unaingia, wewe ni mtakatifu, ni mwenye haki na ulikuwa na vipawa, lakini sasa unaingia kwenye mateso, unaingia kwenye moto. Jukumu lako na langu ni kuweza kutambua nilikuwaje na sasa hivi mbona nimeshuka. Jua umeporwa ule ustawi wako.
Kama umeporwa, jukumu ni moja tu, ambia rudisha. Unarudishaje? Kwa maarifa. Madhabahu zote nilikoibiwa, nilikopelekwa, kwa sababu amesema nitakwenda mbele yako katika Isaya 45 kupasawazisha mahala palipoharibiwa na kuvunja malango ya shaba na mapingu yote, alafu nitakupa hazina zako zilizofichwa. Viko vitu vyako umeporwa, alafu wewe unatembea ni kitu kingine. Lakini wako watu walioibiwa kabisa ile nyota yao ya amani. Hao ndio wanaitwa wehu, wenda wazimu, wanatembea mitaani, wanaokota makopo. Lakini wewe hujaibiwa, akili yako iko timamu, ila ulikuwa na karama, ulikuwa na kipawa ambacho kilikunufaisha sana, kilikuvumisha sana, ulijulikana sana, kikatoweka ghafla, kimewekwa sehemu. Leo una uwezo wa kuamrisha, baada ya siku tatu, mwezi mmoja, wiki moja, utashangaa mambo yako yanarudi. Lakini nahitaji maarifa, na Mungu akubariki. Nataka niombe na wewe, nikuombee na Mungu akusaidie. Yamkini ukipata ufahamu na maarifa haya, Mungu akupeleke pale unapotakiwa ufike. Twende nikaombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa sababu ya mtazamaji wangu huyu. Ninamleta mikononi mwako. Yamkini alikuwa na karama zaidi ya moja, yamkini alikuwa na karama zaidi ya mbili, yamkini alikuwa na kipawa ambacho aliweza kuvuma sana, lakini ghafla anajishangaa, hata yeye anajiuliza imekuwaje, nini kilitokea? Manyang'ao waliweza kumdhulumu. Wote waliodhulumu kipawa chake, ninapeleka moto pale ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhabahu zote na makafara walioyatoa kwa ajili ya kuweza kukuibia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasema rudisha vitu vyako vyote, vianze kurudi, vitu vyako vyote vianze kukutafuta popote vilipoenda, ninavirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya huyo ndugu, kwa ajili ya huyo mwanamke, kwa ajili ya huyo kaka, kwa ajili ya huyo mama aliyedhulumiwa, ninarudisha haki yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Furaha yako na iachilia ikaweza kujaa tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukuu na ustawi wake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kwa ajili ya somo hili la ustawi wa kipawa chako. Kumbuka, kipawa chako ni mamlaka yako, ustawi wako. Mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo jingine.